Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mchanganya sauti na picha ni Mika Ndaba. Tuna taarifa kuhusiana na ajali ya treni ambayo imetokea mkoani Dodoma. Treni ya abiria iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea bara, yani katika maeneo ya Mpanda, Kigoma na Mwanza kupitia Tabora, imepata ajali wilayani Bahi, umbali wa kilomita 40 kutokea Dodoma. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amethibitisha kutokea kwa taarifa hii, ambapo amesema treni hiyo ilikuwa na watu zaidi ya 700 na kuna mvua zinanyesha, lakini bado hawajajua hasa chanzo cha ajali, lakini kichwa cha treni kimeanguka. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba mfanyakazi mmoja wa TRC amefariki dunia na abiria wawili pia wamefariki dunia. Na Kadogosa amesema alikuwa likizo, lakini amelazimika kukatisha likizo yake na sasa anaelekea kwenye eneo la tukio ili kuweza kupata taarifa zaidi. Tumsikie, tumezungumza naye hapa Kadogosa na tumsikie akizungumza kwa urefu kidogo kuhusiana na hili.
Bwana, kuna ajali imetokea Zuzu huko maeneo ya Bahi, kuna mvua zinanyesha sana.
Eh, eh.
Sasa mvua hatujajua chanzo cha ajali itakuwa ni nini, lakini kuna kichwa kile kimecapsize, kimeanguka, na kichwa huwa ni ngumu sana kuanguka.
Aha,
Kwa hiyo kuna treni ambayo iko na zaidi ya watu 700 mpaka sasa hivi casualty tunaambiwa kuna abiria wenzetu casualty kama 25,
ni ya abiria. Eh,
lakini kuna mfanyakazi wetu amefariki mmoja,
I see.
kuna abiria wawili. Ilikuwa inaenda Mwanza. Kwa hiyo basically sasa hivi katika uokoaji tunachokifanya sasa, tunaandaa mabasi pale ya kwenda yakachukua abiria wapeleke Manyoni.
Ah, mm. Ah, iwapeleke Manyoni.
Manyoni, kwa sababu tuna treni yetu ya abiria inatoka bara itafika kwenye saa 6 au saa 7 Manyoni.
Eh,
Kwa hiyo tunataka wale abiria ambao wanaendelea na usafiri bara waingie kwenye treni hiyo waendelee na safari, alafu wale wa kutoka sasa waliokuwa wanatoka bara wanakuja Dar es Salaam waingie kwenye yale mabasi yawalete Dar es Salaam.
okay. Mm.
Kwa sababu itachukua muda kidogo kunini pale, itachukua hata ndani ya masaa 12 mpaka kabla tujanyanyua.